Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo bimashiatillahi taala tunaanza kusoma somo letu la usulul fiqhi kutoka katika kitabu Matnul Waraqat cha al-Imamu Abil Maali Al-Juwaini rahimahullahu taala, aliyefariki mwaka 478. Na tujue kuwa somo la usul fiqhi ni katika masomo muhimu sana katika kuitambua sheria ambayo ni Qur'ani na Sunna, na ni somo ambalo litakuongoza katika kudadavua, kufanya istinbat katika hukumu mbalimbali za kisheria. Lazima upite katika usulul fiqh. Na moja kwa moja tukienda katika ukurasa wa 7 wa kitabu changu, hapa tumefika hapa ukurasa wa 7 ambapo bismillahi rahmani rahim, maana usul fiqh, maana ya msingi wa fiqh au misingi ya fiqh, maana ya misingi ya fiqh. Anasema hadhihi waraqat, hii ni au hizi ni kurasa, ni karatasi tashtamilu ala fusuli, zinakusanya fasli au kurasa, min usuli fiqhi, katika misingi ya fiqhi. Wa huwa lafdhu muallafu min juz'aini mufradaini, nayo ni matamshi yaliyotungwa kutoka katika mafungu mawili yaliyopokeka. Ahaduhuma al-usul, la kwanza lao ni usul ambayo ni misingi, wal akharu, na lingine ni alfiqhi, ni fiqhi. Fal aslu, na asili manake ni mufrad ya neno al-usul, asili au msingi, ma yubna alayhi ghairu, ni kile kilichojengewa juu yake kitu kingine, ndiyo maana ya msingi. Walfar'u, na matawi, ma yubna ala ghairi, ni kile kilichojengwa juu ya kingine. Kwa hiyo msingi ni ule ambao juu yake kinajengwa kitu kingine, na matawi ni kile kilichojengwa juu ya kitu kingine. Walfiqhi ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyya, na fikhi ni maarifa ya hukumu za kisheria, alati ambazo tariquha ijtihad, njia zake za kiuchambuzi maana yake ni jitihadi, kufanya juhudi. Kwa hiyo hapo tumefahamu maana ya usul fiqhi, tumejua maana ya asli ni nini, yani usul, na pia tumejua far'u ni nini, na tumejua fiqhi ni nini. Tunaendelea. Anwa'u al-ahkami, aina za hukumu. Anasema al-ahkamu sab'atu, hukumu ziko saba, au aina za hukumu ziko saba. Alwajibu, ya kwanza ni wajibu, yani faradhi. Walmandubu, ya pili ni sunna. Walmubah, na mubah. Walmahdhur, na chenye kudhuru, maanake haram. Walmakruhu, na makruhu. Wasahihu, na sahihi. Walbatil, na batil. Hizo ndio aina za hukumu. Aya, anakwenda katika ufafanuzi sasa, tutulie tuelewe. Falwajib wa ama wajibu, yani maanake wajibu ni nini? Ma yuthabu ala fi'lihi. Alwajibu Ma ni kile ambacho yuthabu ala fi'lihi, anapata thawabu kwa kutenda, kukitenda, yani kwa kutenda kwake. Yani wajibu ni kitendo ambacho mtu akikitenda anapata thawabu. Wa yuaqibu ala tarkihi, na anapata madhambi pindi akiacha, anapata madhambi akikiacha kitendo cha wajibu, kama vile kusali sala tano, kufunga Ramadhani, kutoa zaka na mengineo. Walmandubu, na sunna, ma yuthabu ala fi'lihi, anapata thawabu juu ya kukitenda kwake. Tendo la sunna mtu anapata thawabu pindi akitenda. Wala yuaqibu ala tarkihi, na wala hapati dhambi pindi akiacha. Walmubahu, na mubah, ma ni lile ambalo la yuthabu ala fi'lihi, mtu ya bimaana hapati thawabu kwa kutenda kwake. Yani kitendo cha mubah ukikitenda upati thawabu. Wala yuaqabu, na wala upati madhambi ala tarkihi, kwa kukiacha kitendo cha mubah. Mtu akiacha kitendo cha mubah hapati dhambi. Walmahdhur, na chenye kudhuru maanake haram, ma yuthabu ala tarkihi, anapata thawabu. Ma ni kile ambacho yuthabu, upata thawabu ala tarkihi, kwa kukiacha kitendo cha haramu, ukikiacha upata thawabu. Wa yuaqibu, na unapata dhambi ala fi'lihi, pindi ukikifanya kitendo cha haramu unapata dhambi. Walmakruh, na makruh, ma yuthabu ala tarkihi, ni kile ambacho hupata thawabu kwa kukiacha, yani mtu anapata thawabu akiacha kitendo cha makruh. Wala yuaqibu ala fi'li, na wala apati dhambi pindi akifanyaje, akikifanya kitendo cha makruh. Na wasahihu, na sahihi na sahihi, kitendo sahihi, ma ya'tadu bihi wa yataallaqu bihi nufudh, ni kile kinachohesabiwa au kinachotambuliwa kisheria na ambacho utekelezaji wa hukumu unategemea juu yake. Sahihi ni kile ambacho kinachotambuliwa kisheria na ambacho utekelezaji wake ni hukumu utegemea juu yake. Hiyo ndio sahihi. Walbatil, na batil ni kinyume cha sahihi, maana yake ma la yataallaqu bihi nufudh wala ya'tadu bihi, maana yake ni kile kisichotambuliwa kisheria bimaana na wala mtu akikifanya hicho kitendo hawezi kupata uongofu. Hicho ndo batili. Kwa inshallah taala, kutokana na muda, somo letu kwa leo litaishia hapa, na biidhnillah tutakuja kuendelea katika ukurasa unaofuata ambao tutasema taarifu baadhi bibadhi mustalahati ilmi usul. Allah tuafikishe katika hayo.